Habari za saizi jamani. Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni daktari lakini pia ni mwenyekiti wa mtandao wa wataalamu wanaopambana na ugonjwa wa sickle cell nchini Tanzania. Tunasema Tanzania Sickle Cell Disease Alliance. Tanzania Sickle Cell Disease Alliance ni muunganiko ambayo ni chama ambacho kinaunganisha wadau wote ambao wanapambana na ugonjwa wa sickle cell nchini Tanzania. Kwa hiyo tuna wataalamu upande wa madaktari, lakini pia tunaunganishwa na vyama vya wagonjwa ambao wana tatizo la sickle cell, lakini pia na vyama vya wazazi wote ambao tunapambana na sickle cell hapa nchini Tanzania. Kwa leo tumewaita kwa sababu maalum, na nataka kuelezea tu kwamba ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa ambao uko hapa nchini kwetu, lakini pia nchi zingine pia, na ni ugonjwa ambao mara nyingi watu hawajautambua sana, lakini ni ugonjwa ambao upo katika nchi yetu. Tanzania ni nchi ya nne hapa Afrika, lakini ya tano duniani kwa kuwa na ugonjwa wa sickle cell, ukiacha India, Nigeria, Angola, Congo, alafu Tanzania. Kwa kila mwaka tunakadiria watoto 11,000 mpaka 14,000 wanazaliwa wakiwa na ugonjwa wa sickle cell nchini kwetu.
Asubuhi, naitwa Dr. Soka, ni mtendaji mkuu wa Tanzania Sickle Cell Disease Alliance. Kama mnavyojua leo ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo sisi TSDA tunataka kuwapa vijana wa Tanzania zawadi kwa sababu leo ni siku ya wapendanao na kwa sababu tunawapenda sana Watanzania na hakuna zawadi kubwa duniani na hakuna mali kubwa duniani kama afya. Kama utajiri mkubwa kuliko wote ni afya. Kwa hiyo tunataka tuwape vijana wetu wa Tanzania utajiri wa afya. Na utajiri huu wanaupataje? Wanaupata kwa kuongezewa uelewa ambao utawapelekea wao waweze kuanza na familia zenye afya bora kabisa. Sasa leo mimi sio msemaji sana. Leo zawadi yetu italetwa kwenu kwa vijana wa Tanzania kupitia mlimbwende huyu hapa ambaye amekaa upande wangu wa kulia. Wote mnamfahamu, alikuwa Miss Tanzania mwaka 2018. Kwa hiyo tunamleta Queen kwa vijana ili aweze kusema nao juu ya moja mduara. Asanteni sana.
Sickle cell ni mwiko katika jamii yetu, na watu wengine wanahusisha sickle cell na laana ama ushirikina. Na mahali ambapo kuna mwiko kuna ukimya, na penye ukimya kuna vifo vinavyoweza kuzuilika.